Kinipendeza.
Nani hapa?
Yaani ninoge kwa kijiji hichi na shemeji yako. Hey.
Wala sio mimi nataka nisuke kumaliza wewe.
Hapo tu.
Eti ya ndogo kwa kipilipili chake. Afu vinywele anavyovipenda sasa.
Mimi namwambia zitie dawa hizo, lakini kang'ang'ana na hivyo vinzi vyake.
Ana hela kutia dawa.
Hey.
Wewe naye wivu tu.
Kwa dawa gani? Kwa dawa gani?
Wivu gani?
Kwa dawa gani?
Jamani.
Mambo hayo! Najionea utege mimi shoga yangu. Kwa blichi gani kwanza pale shoga yangu?
Nyie naye tabia mbaya.
Naweka tena.
Mnamcheka nini mtu anapita na mnamcheka? Kwa kosea nini huyu?
Msichana mimi kanitoka, unajua kanitoka. Sitaki hata kumuona.
Shoga yangu sema nini? Mwana hisi kuchefukwa tu. Yaani kwanza kwa nini atembee na bwana wangu? Nyie mnavyomuona yule sio mwathirika kweli? Yaani ananikera kama nini, akishatoka mjini na vimitumba vyake viwili vitatu basi anajikuta kijijini yeye ndio yeye.
Yaani anajiona yeye ndio yeye hapa mtaani.
Sura yenyewe mbaya kwanza kwa brichi gani zile?
Uathirika umempima nyie sio mwathirika.
Aende huko.
Mbona mna tabia mbaya lakini?
Ii, wewe naye vipi wewe?
Wewe umemuona na bwana wako?
Kwenda.
Yaani nikimaliza kukusuka moja kwa moja kwa mtendaji, lazima tumshtaki.
Ndio lililobakia. Hatujui.
Tunakomesha tabia zake za ajabu.
Nyinyi mwana kulitafuta mwana kulipata, ila ambalo mnalolitafuta mtalipata, nawaambia.
Tunalitafuta tunataka tulipate kweli. Wewe usiyetaka kulipata, naomba unyanyue makali yako uondoke nyumbani kwenu. Huko shoga yangu.
Kumshtaki amewaibia nini hadi akamshtaki?
Ile limeisha.
Kwa tabia zake.
Anayoyafanya nyewe mnayaona mazuri eh?
Kwangu haya mapya ndio wala nayaona wapi?
Shoga yangu acha kutuakili hao.
Hey.
Sio shida zetu hizi.
Hello? Nani? Ah, Sikindu cha maneno mengi. Na mlete habari. Ah, safi. Ehe. Ah, inawezekana kabisa, isiwezekane kwa nini? Inawezekana. Ah, unajua swala la kumhamisha mtu sio swala dogo. Kwa hiyo lazima na mimi nijijue naishi vipi hapo.
Mume wangu.
Eh.
Mume wangu. Nilikuwa naomba nitoke mara moja.
Mbona ghafla? Unaenda wapi?
Mtendaji kaniita.
Hivyo mwanamke, kwa nini unashindwa kunielewa mimi? Nishakwambia habari za mtendaji, sitaki kuzisikia hapa. Tena nikwambie kitu kimoja. Kama huyo mtendaji kakushika paroni, beba na nguo zako nenda kwa mtendaji. Nenda.
Lakini mume wangu.
Toka hapa, samaki wewe.
Mume wangu.
Mrembo huyo.
Cha uleno. Hi.
Mambo.
Poa.
Hi.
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 Nikubalie kidogo.
Ana.
Unamchafua bana.
Mimi mchafu tena.
Na huyu hajaoga asubuhi.
Oh, mwanangu ushaanza kunikanyagia tena. Kwa cha uleno.
Jamani.
Mimi nimekuelewa yani.
Kwa hiyo vipi sasa?
Ah, nani huyu hapa nakupenda.
Yaani nimekuelewa kindaki ndaki, yani kindaki ndaki.
Ah, hata mimi kidogo tu.
Mimi ni hapa tu.
Mimi nakuelewa.
Mimi sinajua ndo cha uleno.
Kwa umekubali.
Ah, mambo yangu ni hivi tu.
Cha uleno bana.
Hela.
Pesa mbele kama kibubu.
Jamani. Jamani.
Ajikungute.
Sasa mimi hapa na hii hapa 10,000. Sema 5,000 nyumba za wageni ila hapa ziko mbali.
Cha uleno.
Eh.
Kwenye 10,000 mimi 5,000 huyu 5,000.
Wewe koma kwenye hela yangu mimi tuingiliane.
Sisi hapa 5,000 5,000.
Ah, hamna, kila mtu na hela yake bwana. Wewe. Ingiliane.
Au.
Ah ah. Sasa sikia kwambie kitu. Hapa hamna kwenda sijui nyumba za wageni. Si hamna sijui kwenda sijui wapi. Mimi ndo Chauleno.
Sawa.
Mlembo wa kijiji kizima.
Sikia hii hapa hii.
Sasa basi. Kwenye ile 5,000 mlikuwa mnataka kunipa.
Itabidi mnipe 10,000 10,000. Kwa kuwapeleka najua mimi.
Subiri basi kwanza Chauleno vipi?
Tunataka kudandia jamvi kwa
Chauleno hii hela ujue. Hela yenyewe mimi nimeipigania afu hela yenyewe ndio imebaki yenyewe tu mfukoni. Basi nirudishie hata chenchi.
Haka kanako ni kabaili.
Uende kwenye langu we koma.
Sasa kwani na mimi sinaenda kufanya kwenye jambo lako?
Ah, we hapana.
Sasa mimi si Chauleno.
Tusiingiliane na
hela zenyewe ndio hizi hizi tu jamaangu. Sasa hapo unirudishie basi hata chenchi. Ah, subiri basi kwanza. Basi.
Afu sikieni sasa.
Shika basi kilo mbaya.
Bwana.
Ndugu yangu, una vifungashio?
Nimesahau.
Sasa vifungashio. Kwa hiyo wote wawili.
Wote ndio. Ndio Chauleno bwana.
Si ni hapo tu hapa.
Jamani.
Ni hapo tu hapo.
Oho. Nawapeleka pale.
Jamani Chauleno huyu nyinyi. Naanza mimi basi.
Ah, naanza mimi.
Wewe mfupi ndo anaanza.
Sasa basi niangalieni mimi. Wote.
Jamani.
Tunaenda.
Kwa hiyo Chauleno. Sasa wote wawili una
Mimi ndo Chauleno.
Una ndugu yangu Kiomoto.
Wote wawili tende.
Tuondoke tena.
Ni wapi sasa?
Pale unafikiri tuangalie.
Unachelewa. Let's go.
Na pana kapoli kazuri pale.
Lakini mimi si mnajua ndo mlembo.
Chauleno. Hapa nimepokea mashtaka kwamba wewe unatembea na waume za watu hapa kijijini, na hiyo tabia sio nzuri na wala haipendezewi hapa kijijini, wala hatulipendi hapa kijijini. Kwa hiyo kama mimi mtendaji nimekuita hapa, lengo ni unataka uhame hapa kijijini. Umenielewa?
Nimekuelewa mtendaji, lakini
Lakini nini?
Sina nia mbaya. Mimi mtendaji hapa kijijini kusema ukweli hawanipendi.
Sio kweli, watu wote kijijini wasikupende wewe. Hata mimi mwenyewe hiyo tabia nimekusikia kwamba unayo.
Mtendaji, mimi wananisingizia.
Wanakusingiziaje sasa kwa mfano? Kwamba sio kweli?
Wananisingizia. Yaani hapa kijijini hata hawanipendi.
Lakini hakuna jambo lisizungumzika. Basi sio mbaya, jambo linazungumzika, halina shida kabisa. Hilo halina shida. Au wewe ulikuwa unasemaje? Hamna uwezo kuondoka. Ila ndio kitu tunatakiwa tuzungumze. Faragha. Basi hilo halina shida. Ila baadaye tukutane tuzungumze jambo lishe. Hakuna kisizungumzika hapa duniani. Unaelewa? Basi kazi kwako sasa. Usiwe na hofu, usiwe na hofu kabisa. Usiwe na hofu.
Mume wangu.
Naam.
Hivi leo mchana tunakula nini?
Ah, leo tutakula hata samaki.
Alafu mume wangu, nina kitu nataka nikwambie.
Niambie.
Nimesikia mtendaji anatoa fursa.
Wewe mpumbavu nini wewe? Tena usije ukavuruga mfumo wangu wa akili. Sitaki habari za mtaani kuzisikia hapa. Piga mimi wewe. Tena ukome kabisa.
Sijawahi kumsaliti mke wangu. Chauleno, wewe ni mwanamke mzuri sana. Ila asante kwa penzi lako tamu kama asali.
Kawaida tu. Mimi ndo Chauleno bwana. Eh? Mimi ndo Chauleno mwenyewe. Vipi sasa? Langu.
Nitakupatia.
Karibu mume wangu. Habari za shambani? Habari za shambani?
Habari za shambani mke wangu mzuri. Yaani leo kule shambani nilikutakuta nyasi, nikasafisha, nikafagia, ni kote kuko kuzuri. Huwezi amini mke wangu.
Hata mimi naona ulikuwa na kazi kubwa sana huko shambani.
Eh.
Hivi mume wangu Poza, mimi kitu gani ambacho nimekufanyia wewe? Kitu gani ambacho nimekufanya mpaka unaenda kunisaliti? Eh? Nimekuona kwa macho yangu haya mawili mume wangu. Nimekuona wewe ukiwa na Chauleno shambani.
Mimi? Hapana mke wangu, sio kweli. Labda utakuwa kuna mtu mwingine ambaye umemuona, lakini
kwa hiyo mimi sikujui eh?
Sisi nimekuelezea kila kitu nilichofanya.
Kwa hiyo mimi naongopa, si ndio? Naongopa eh? Hivi Poza mume wangu, nakudanganya au nakuongopea? Unanisaliti mimi? Nakupenda mimi mke wako. Wewe ni wakunisaliti mimi? Mimi nilishia kukusaliti hata siku moja. Chauleno yule ni malaya mume wangu. Sio mwanamke sahihi wa maisha yako. Lakini hata hujui utu wangu kwako. Hata chembe za huruma huna. Eh? Hata kunionea huruma na hii hali yangu niliyokuwa nayo. Niachie.
Sikiza kwanza. Subiri mke wangu, samahani. Mke wangu. Lakini punguza hasira kwanza, eh? Angalia hali yako jinsi ulipo. Eh? Mke wangu. Mke wangu.
Bwana Kiroboto, hapa bwana kuna taarifa zako. Mashtaka yaliyopo hapa kwamba wewe una vijitabia ambavyo sio vizuri. Kwanza unapenda kutongoza wake za watu. Hilo la kwanza. Hiyo yote tisa. Pili, unapenda vitoto vya shule. Wacha viwake za watu.
Mimi?
Wewe?
Mimi tabia hii mimi sina tabia hii.
Yaani wewe unakuja kuambiwa wewe si ndio Kiroboto? Sema anakusingizia.
Mimi kia Mungu sijawahi. Sijawahi mimi mtendaji.
Hiyo yote tisa Kiroboto. Una tabia ya kutembea na watoto wa shule. Hivi wewe Kiroboto, hujui kama ukikutikana na mtoto wa shule ni miaka 30 au kifungo cha maisha jela? Hata sielewi wala hata siyakubali. Sasa sheria ya kutembea na watoto wa shule ni miaka 30 ama kifungo cha maisha.
Ni labda wanakuwaga marafiki zangu, ila kutongoza sijawahi mimi, sijawahi.
Sasa hapa sikiliza. Mimi nimekuita hapa, lengo langu hapa ni kuandikie barua uende kata na kata usikae, uende kituo cha polisi. Umechoka mambo yako kuvumilia vijana kijijini kila siku. Watoto wamalizi shule mara huyu hivi, mara huyu kajaa, maana yake nini?
Mimi mtendaji, lakini mimi masala ya mbona mimi sina haya masala eh. Mtendaji bwana, mimi tabia mimi sina.
Sio kweli bwana. Sasa unajua sasa Kiroboto
Tabia sijui za nani huyu.
Sasa unaona tatizo lake, unaona kijiji hiki. So weka hapo. Tatizo lake mambo yenu nyie yanakuwa sio mazuri. Unaona eh? Mambo yenu nyie sio mazuri. Unajua kila kitu kikifanya lazima ufanye kwa mipango. Wewe ukiwa na jambo lolote njoo uje kung'ata sikio. Mtendaji. Tunayamaliza.
Wewe ndio mtendaji wetu bana.
Unaona eh? Kosa kila kitu kinazungumzika.
Hata mimi nakukubaliki sana.
Unaona eh? Mimi najua kama nakusingizia, ila bwana tabia hii sio nzuri. Tena mwambie na yule mwenzio asije hivi sasa. Asije hivi, yeye aje hivi. Aje hivyo bwana.
Kabisa mtendaji.
Kidogo hiyo vizuri bwana. Msije hivyo.
Wewe change hapo.
Nenda bwana, hakuna cha change hapa. Nenda huko.
Mtendaji wewe.
Bwana Akija aje hivi.
Sasa atakuja kidogo.
Yaani msiwe na wasi.
Na yeye lazima alete hata kidogo. Achangie uchumi wa Tanzania.
Lazima aje. Lazima.
Wetu bwana.
Yaani msiwe na wasi. Vitu vingine hapo muongee bwana.
Haina shida.
Karibu sana.
Nitamwambia naye alete
Mwambie na yeye alete bwana.
hata 5,000.
Acheni bwana. Acheni bwana. Mwambie alete bwana. Vipi bwana?
Mtendaji.
Bwana acheni tabia zenu hizo jamani. Kijiji hiki sijapata kuona.
Inawezekana ukawa mwanamke mzuri sana, lakini sio kwa wanaume za watu. Nampenda sana mume wangu, ingekuwa vyema ukaniachia.
Jana kama umlizishi.
Na kama ukiendelea na tabia yako nitakushtaki kwa mtendaji.
Hebu ngoja kwanza nicheke. Na huyo mtendaji pia na uwezo wa kutoka naye. Kwa nizuie kama na? Hebu nipishe bana.
Vipi Sikindu, mbona unatema mate?
Hivi unajielewa kweli?
Kwa nini?
Kwa hiyo umeamua kumwachia mume wako Chauleno, si ndio? Yaani ningekuamini hapa Sikindu, mimi nisingekubali kiurahisi nikamwacha bwanangu anatoka na mtu mwingine afu naangalia tu. Kwani umekuwaje? Changamka mama. Hapa kijijini sasa hivi kumekuwa kama mjini. Abiria chunga mzigo wako. Sasa unabaki unashangaa shangaa. Shauri yako. Utakuta mwana sio wako.
Chauleno. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Chauleno.
Nini hao?
Karibu.
Asante. Pona kama.
Tupo kidogo hapo katika majukumu ya serikali tena. Unajua mambo tena kumekucha, mambo mengi ofisini, vitu kibao nataka utekelezaji na kufanyika na ufanyaji wenyewe. Sio mwingine.
Lakini
Halo? Sikindu. Lakini mbona mimi sioni sababu ya kuondoka lakini hamna Sikindu bwana, sio kweli, sio kweli. Lakini mimi nitaendelea, bado nalifanyia kazi.
Bado mimi nitaendelea kulifanyia kazi, usiwe na hofu. Usiwe na hofu. Leta maneno.
Kindu huyu.
Sikini huyu. Leta habari. Mwana leo mje ofisini. Ulikuwa unasemaje?
Lakini nilikuwa ila samani kama nitakosea.
Usihofu, usihofu, ongea. Usiwe na hofu. Ongea.
Nilikuwa naomba unisaidie na matumizi kidogo.
Hizi hapa. Hebu kwanza chukuaga hii, alafu baadaye tutaonana. Unaona mwisho wa mwezi huu ndio juzi ndio kwa hela mnyama kumbuka tunaenda kuyafanya. Mambo kibao tunaenda kukutekelezea. Kwa sababu mwezi ujao mwisho wa mwezi huu mambo yatakuwa mazuri, hata usiwaze. Mimi na wewe hata usiwaze. Kila kitu kitaenda sawa.
Basi mimi ngoja niende.
Ah, karibu sasa tuko. Karibu sana.
Basi poa.
Ah, nitakuja usiku kwa chakula, leta chakula kizuri. Usijali.
Ah, bye.
Okay.
Kiongozi bora. Samani kama nitakuwa nakukosea mume wangu. Mara kadhaa umekuwa ukimchukia sana mtendaji.
Nadhani unataka kujua ukweli. Twende. Ndio uongozi bora, si ndio? Inasemekana mtendaji ndio amehusika na kifo cha baba yangu.
Na nimekuja hapa kukutambulisha rasmi, lakini mwenendo wako wa kazi umekuwa unaanza kuwa unapata doa katika hichi kijiji. Unapenda sana rushwa. Kwa nini mtendaji?
Mwenyekiti, mimi sio mgeni kwanza wa hizi kazi ninazozifanya. Na mimi sio kama ndo kwanza kazi naanza hapa kijijini kwako. Mimi ni mzoefu wa hizi kazi, nishazifanya takriban huu mwaka wa 13. Mimi niko katika majukumu haya. Kwa hiyo nishafanya kazi sehemu mbalimbali na hapa nimekuja moja ya mwendelezo wa majukumu yangu. Kwa hiyo sasa mwenyekiti, unakuja hapa unataka kuja kunifundisha kazi, si ndio?
Hapana. Mimi kama mwenyeji wa kijiji hiki nimekuja kukupa mitaratibu ya kazi. Ukiharibu wewe, unatutaharibu sisi watu wa kijijini. Sisi watu wa serikali.
Sikiliza mwenyekiti. Wewe ni mwenyekiti, unatakiwa ucheze katika pati yako. Na mimi mtendaji nicheze katika pati yangu. Kwa hiyo nakuomba mwenyekiti, usinifundishe majukumu ya kazi. Mimi najua nini nikitendalo. Unasema wewe ni mwenyeji, mwenyeji ndio nini? Mwenyeji ni mwenyeji wako. Mimi nafanya na vitu vyangu nilivyokuwa kichwani, nimesoma mimi, nina taaluma yangu nilikuwa nayo. Sasa wewe hauwezekani mwenyekiti wangu. Kwanza mimi sio mtu wa kuchaguliwa. Sijachaguliwa na wananchi. Mimi ni mtu nimeteuliwa na serikali. Mimi nasimamia miongozo ya serikali. Wewe umechaguliwa na wananchi wako, baki na wananchi wako. Na mimi nafanya jambo na mimi naifanya, ujue ilipo katika maadili yangu ya kazi. Kwa mwenyekiti, nakuomba usinifuatilie katika majukumu yangu ya kazi.
Ngoja ngoja mtendaji. Ina maana umejifunza rushwa?
Mimi sio kujifunza rushwa. Wewe unashahidi kama nimechukua rushwa? Wapi umechukua rushwa?
Ndio.
Nipeleke TAKUKURU basi. Si unashahidi nipeleke TAKUKURU.
TAKUKURU ya nini? Nimekuja kukuelimisha. Nimekuja kukutahadharisha. Kama hapa kijijini, mimi kama mwenyeji. Sasa kwa hivyo mtendaji, mimi inabidi nikuache.
Sikiliza mwenyekiti, wewe hujaja mimi kunitahadharisha. Wewe umekuja kunifundisha kazi.
Mimi naondoka.
Sikiliza mwenyekiti, tena nakuomba sana usinifuate fuate. Unijue nilipotoka, nitakufanyia jambo mwenyekiti, utakuja kuona mimi mbaya. Tena tafadhali mwenyekiti, sitaki sana sitaki. Mambo yako kufuatana mimi sitaki. Msiniletee udugu na session hapa. Mimi nimekuja kufanya kazi, sio katika udugu. Udugu wenu nyie, mimi nimekuja kazini kwangu. Tena mwenyekiti, sipendi tabia hiyo. Sipendi na sitaki kabisa kuona mambo haya.
Daddy. Daddy.
Maumivu ninayosikia katika moyo wangu ni mazito mno. Mtendaji aliyofanya amefanya mambo ya kinyama sana. Baba yangu amekufa kifo kibaya. Baba yangu amekufa kama mnyama. Amenipa maumivu katika moyo wangu na wakati sitamani kuishi. Huyu mtendaji anafanya shughuli yake. Anafanya mtendaji. Ni mshabiki. Mambo gani anafanya mtendaji? Wewe unafurahia, si ndio? Unafurahia?
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Sikufahamu haya yote. Naomba unisamehe. Mume wangu. Nisamehe mume wangu. Sikufahamu haya yote. Na laiti ningekuwa ninajua nisingeweza kutetea uhalifu.
Kwa hiyo Kiroboto, umeleta huku ili wewe. Maana unakuona unavunja vunja vidole mara unashikashika mti haya na huo mti wa nini?
Nani huu? Sijui tena nani. Na mswaki. Mswaki wangu uliisha. Kwa hiyo nika nani?
Bwana, hebu ongea ulichonitia huku mimi niwaza.
Sasa yani nani Kisindu mimi hapa niwe na wewe. Mimi.
Sababu swala hili hapa hata mama pia anajua.
Kwa hiyo
nikwambie, kwa sababu muda mrefu sana mimi nimelovyuka na wewe.
Sikiza Kiroboto. Kwanza na huo ufupi wako jinsi ulivyo. Unalingana kwa nani? Tunaendana?
Ha.
Nyingine ukome kuniambia habari zako. Mfuateni huyo huyo cha ule wewe.
Mimi?
Huyo cha ule mnayefanya kila kitu mnachojisikia nyie ndo anayekufaa. Mimi tena na siku nyingine unikome kuniambia hizo habari zako, umenielewa?
Cho mimi niwe na cha wenu na hadhi ya kuwa na mimi? Kiroboto.
Wewe.
Unajua bana ndugu yangu ndio.
Nini huko?
Nimefuata nilichofuata wewe. Shemeji yako.
Shemeji yako mke wetu.
Nani mke wetu? Sikiliza na wewe. Tabia zenu nyie wote hali mimi nazijua. Na hiyo minyo yako kama stili wayo na huyo mwenzio. Nikome.
Akome nani? Lakini
mfuateni huyo cha uleno wenu. Ndio mfanyie ujinga wenu unaofanya nyie. Lakini mimi kwangu mnikome, nishaambia. Na mkinirudia tena kitu nitakachokuja kuwafanya.
Sema wewe mbuzi kafia kwa uza supu. Wewe mimi mrefu. Wewe. Wewe sikia.
Wewe
bwana ungeniambia.
Nikwambie wewe umeona mazungumzo yanaendelea, demo alikuwa anakubali kabisa.
Sasa wewe umeshindwa kunipigia hata uruzi kule unielekeze.
Wewe ulikuwa unanifuatilia yani.
Shida yako wewe mfupi ndio shida.
Habari.
Salama.
Hili ni agizo kutoka ofisi ya kijiji. Unahitajika sasa hivi.
Ofisi ya kijiji? Mume wangu. Atazaliwa kama wewe na ataitwa Poza. Nenda kamsikilize mtendaji anasema nini, ila jua kuwa siku zangu za kujifungua zinakaribia.
Kuja tena ofisini. Safi sana. Chukua kamrudishe ndani, kamhifadhi.
Nahitaji kujua kosa langu nini mpaka mmenileta mahali hapa.
Ulijui kosa lako? Unajifanya msaulifu wewe.
Ndio.
Wewe kosa lako ulijui?
Silijui.
Ulijui. Wewe jifanye msaulifu utalijua kosa lako. Usiwe na wasiwasi, utalijua kosa lako.
Hivi mtendaji, unafahamu fika wewe ndio mhusika wa kifo cha babangu?
Unasema mimi ndio mhusika wa kifo cha babako? Mimi ndio mhusika wa kifo cha babako? Mimi ndio mhusika wa kifo cha babako? Mgambo! Hebu njoo toe takataka.
Bila shaka ataitwa Poza.
Siku zote nimekuwa nikikufichia maovu yako, lakini kumbe wewe ni muuaji kiasi hicho.
Muuaji nimemuona.
Unafikiri sijui? Nafahamu ukweli wote.
Ukweli gani unajua? Ukweli gani?
Wewe ndiye yule ambaye umehusika na kifo cha babake Poza.
Nini? Una uhakika gani na hilo unasema?
Nina uhakika nacho ndio. Nakusikitikia sana. Siku yako inakaribia. Utaanguka kama majivu ambavyo yanaangamia.
Wewe mama, usitaki kunipanda kichwani. Hapo ofisini kwangu usitafute kunipanda kichwani. Toka ofisini kwangu. Toka ofisini kwangu. Sitaki kupanda kichwani. Toka kabisa ofisini kwangu. Toka ofisini kwangu. Nimesema toka ofisini kwangu. Mganga, chukua uende ndani. Wewe mama, toka ofisini kwangu. Nimesema toka ofisini kwangu.
Kisabi kisabi.
Naambia
Wewe jana wewe umeoga kweli wewe?
Eh?
Jana umeoga kweli?
Ah, mi bana uongo zambi. Hakuna kitu sikipendi kama kuoga usiku. Kwa sababu kwanza unajua kuoga kila wakati ndugu yangu. Hebu angalia afya yangu tu hapa, afya yangu jinsi ilivyo. Napiga maji kila siku, naoga kila siku. Hivyo nafikiri mimi nakuaje? Wewe unafikiri Kiroboto, nafikiri sabuni peke yake ndio inaisha? Ah, hata mwili unaisha.
Wewe bwana nani jitahidi kwenye kuoga bwana.
Ah, mimi kama
unajua unasikia nani ndugu yangu Chama? Huyu alikuwa mweupe. Nani? Chaweno.
Chaweno?
Ndugu yangu unapita tuone.
Nimeona sana.
Mambo vipi?
Hai.
Poa kaka, habari?
Mambo.
Safi.
Jamani umependeza.
Umependeza kweli kweli.
Kawaida.
Sawa na uzuri unachangia sasa.
Sawa.
Kwa hiyo vipi tunaenda?
Cha kwanza waga sipendi sana wanaume wadhaifu kama nyinyi.
Ka wewe mama, sisi wadhaifu. Labda huyu. Labda huyu. Au huyu ndo mdhaifu. Ah, wewe ndo mdhaifu. Mdhaifu ni wewe.
Sema mimi na hela hii hapa. Ameuza matikiti maji na matango
Kiroboto. Kiroboto.
Lakini kwa mnatumia hela zenu.
Chaweno. Mimi mwenyewe nina hela.
Acha dharau.
Sasa mwanzo hela si 50 jamani.
Acha dharau, sipendi dharau mimi.
Atabaki.
Niazime moja basi au nikopeshe?
Ah, wewe tusingiliane kwenye mambo yangu bwana.
Wewe ndugu yangu ujue.
Hamna kwa kweli.
Kiroboto niazime moja.
Wewe hamna biashara hiyo hakuna.
Sikia wewe ndugu yangu huyu sio Tanzania sikia.
Usiniingilie bwana. Nani twende?
Kiroboto.
Bwana wewe.
Bana chaule na mimi naongea.
Basi mnipe 20,000 20,000.
Wewe ndugu yangu mimi naongea na huyu.
Sina hela.
Kiroboto.
Wewe.
Nitakurudishia.
Kalime matango.
Sawa, ninadili ya kuuza matango Kiroboto.
bana.
Na nilikwambia jana uza matango.
Wewe Kiroboto. Asa niacha na huyu mbaba wa kazi gani huyu? Wewe mbaba unaacha mafuta huko. Acha nini? Kiroboto.
Nifuatilie.
Nimeshakuwa nongwa. Bora tu nimwache aende. Ana takuja kwa balaa. Lakini hamna cha lakini. Lazima aende.
Jamani, mume wangu nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Za huko, umemaliza?
Tumemaliza japokuwa tata sana.
Aya, karibu ndani.
Wanaishi hapa.
Wanaishi hapa? Ah. Sawa.
Sasa inakuwaje?
Sijui nakusikiliza.
Mimi inakuwaje sasa?
Basi mimi nitakupigia. Basi sawa, nitakupigia. Ah.
Nani? Watu wa siku yote hii. Kwa kwanza hata kuamka tujaamka. Mida ya usafi. Ah. Shauleno huyo? Ha, karibu. We nani? Kisabi, we Mturuki. Njoo bana. Kaja. We njoo bana. Taratibu ndugu yangu.
Urefu. Hey, wewe tena. Amekuja paka huku.
Ndio nimekuja mpaka huku.
Sasa nasikia wewe sijui ungeenda kisimani kwanza.
Ah, kasiendi. Ah, wewe sichote. Tunaenda kuchota wote.
Ah, lakini leo zamu yako.
Ah, tunaenda kuchota wote kwa sababu hata kuingia tunaingiaga wote.
Sijaje hapa kwa masihara ya kwenu. Si unanielewa?
Sitakuelewa. Yaani tuingie ndani.
Twende ndani, twende ndani.
Naomba uniache. Kwanza naombeni mnisikize kwa makini sana.
Usikia?
Twende ndani au?
Sasa sijaja kupoteza muda.
Umekuja kutafuta.
Hapa nimekuja kwa mambo haya
mawili.
Mawili.
Mawili ndio. Kwa mambo mawili ndio. Kwanza mimi na ujauzito.
Eh? Nini? Wewe hapa.
Huyu.
Sijui ni ya kwako wewe au ni ya kwako wewe.
Huyu.
Mimi unavyoniona hapa ni mwathirika wa virusi.
Hey! Hey!
Hey, tumekufa jamani, tumekufa. Tumekufa, Wewe ndo
Ndugu yangu ndo umeniua wewe.
Naomba mnisikilize kwanza.
umeniua mimi. Hey.
Kama nilivyowaambia, mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Sasa nini mwanangu?
Tena wewe mkome kudandia gari kwa mbele.
Pale gari inadandiwaga wapi?
Umenielewa?
Jamani, Chauleno umetuua mama.
Shauri zenu. Mkacheki afya, nimemaliza.
Umetuua.
Kwa umeamua kutua yani.
Ametua.
Tajua nyinyi.
Sikia sasa. Wewe. Chauleno.
Wewe ameshaungua nini huyo?
Wewe njoo nipige moto tena.
Mwanangu tumekufa.
Tumekufa.
Wewe nani tumekufa kwa Mungu. Na wewe hapo ndo umesababisha.
Mimi nitaenda kupima
Wewe ulitumia nani kinga wewe?
Vifungashio.
Karibu sana Bi Mkuu.
Asante sana, nashukuru.
Karibu.
Nashukuru.
Mume wangu yuko wapi? Yupo ndani kalala.
Kalala. Mzima lakini.
Ah, sisi hatujambo.
Mke wangu. Kuna ugeni?
Kuna ugeni.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, karibu.
Asante za hapa nyumbani.
Salama, sijui
Ah, salama tu.
Mume wangu. Huyu ndio Bibi Mkunga ambaye alinizalisha. Bi Mkunga, na huyu ndio mume wangu.
Sawa sawa.
Ah, bibi. Mimi niseme nashukuru sana. Maana sikutegemea kama mke wangu angerudi katika hali yake ya uzima.
Hamna taabu, ndio kazi yangu.
Asante sana bibi, nashukuru.
Ndio kazi yangu.
Nashukuru sana.
Asante, nashukuru. Haya, nashukuru. Ndio kazi yangu.
Ndio.
Nashukuru umetuzalisha salama na tumepata mjukuu, tumepata mwanaume. Haya, asante.
Basi mke wangu, mimi nipo nyuma hapo nimalize kukatakata nyasi kidogo.
Haya.
Haya. Twende tukamwone.
Hamna shida.
Namnaye.
Kilabato!
Wewe.
Kilabato!
Wewe unanibaka nani?
Mtendaji.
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 Kafanyaje?
Mtendaji kakufa mtendaji.
Mtendaji?
Mtendaji kakufa mtendaji.
Ha.
Mtendaji.
Mtendaji amekufa. Saa ngapi sasa?
Amekufa. Unaona sasa mimi na sasa.
Jamani mtendaji.
Mtendaji kakufa mtendaji. Wewe. Hajakufa bana mtendaji. Amkamata.
Wamemnyaka.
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 Jamani mtendaji.
Hatari. Kwanza nimetoka nakimbia huko ndugu yangu nakimbia. Sasa nimechuna na magoti yangu.
Wewe umesema kununua nyanya sasa?
Nyanya?
Wewe si nilikutuma nyanya wewe.
Kumbe nyanya? Ah, ngoja nikafuate sasa.
Wewe mtendaji umeshamnyaka.
Wamemkamata.
Tunakula kuku. Tunakula kuku mwanangu.
Mke wangu. Yaani nina habari njema mke wangu.
Habari gani tena?
Hey, mtendaji kakamatwa.
We!
Kwa makosa haya matatu. Hey, kosa la kwanza rushwa. Lakini kosa la pili kuwatia mimba wasichana kwenye umri mdogo. Lakini kosa la tatu ni kusababisha vifo vya watu wasiokuwa na hatia. Yaani nimefurahi. Nimefurahi. Safi. Wangu tunakula nini je? Wali. Sio wali tu.
Na mang'ombe.